Kejeli ambazo rais amepewa, je, sisi ACT tunasemaje? Tumezungumza kwamba tunajali utu wa mtu. Hakuna kitendo chochote kibaya kinachofanywa alafu sisi tukapiga makofi. Ndio maana walioonewa wakadhalilishwa tunakemea, lakini wanaoendelea kufanya udhalilishaji nalo sio jambo jema. Lakini hili linatokana na nini? Ni namna ambavyo tumeshindwa kuongoza. Maneno yoyote mabaya hayastahili kwa upande wowote. Na siku zote mtoto akikosea huwa anaonywa. Mtoto anapofanya uharibifu huwa anaonywa. Na haiwezekani kwamba heti kwa sababu mimi nimekosea basi na mwingine akosee zaidi. Hilo ni kosa. Kama mimi nimekosea, haimpi haki mtu mwingine kukosea zaidi. Leo tunalalamika watu waliofanyiwa vitendo vya kikatili. Sasa wameumizwa, lakini wale walioumizwa bado wameona ni jambo la kawaida tu. Wale walioumiza wenzao wameona ni jambo la kawaida. Kwa hiyo hii ni sawa na familia ambayo mtoto wako amekosea na mtoto wa jirani, badala ya kuwaweka pamoja na kuwaonya, wote mnakwenda kuendelea kuchochea huo ugomvi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.